Sasa wapenzi, kati ya mimi kuna May na August. Sasa sijui akili yangu si mzuri, labda tunaendanga January, February, December, August, March, April, May, sijui. Ama sijui watu wanatumia kalenda ya Ethiopia. Juu mimi naambiwa nilikopi. Lakini nikijaribu kukompea, kusema tu kweli, ukweli wa roho yangu, hata kama nilikuwa nina kopi, sijui siku hizi naota ndoto za wenyewe. Oh, hujaelewa? Nirudie tena babes. Wacha nirudie. You know, sometimes nashangaa, badala ya kuharibia mtu jina, badala ya kufanyia mtu vitu, it's good sometimes ukae. Wacha nimuonyeshe tena. Oh, live goal iliisha na nikasahau. Let me set up a new live goal. Mhudumu. Yeah, I know. I also don't like this, but sometimes I also have to clear my name because this has gotten too far. Too far. So ndio hii mimi nilikuwa Kenya May 2021, ndio hiyo video. Mwenye anasema alikopiwa alikuwa Kenya August 2021. Surely. Hata kama jamani, sometimes before mtu afungue mdomo wake si afanye research. Alafu sisi wote tunafaa kuenda wapi kama hatuendi Kenya? Juu mimi tukienda Kenya tunafaa tuende Kenya na mkokoteni. Tuende Kenya na mkokoteni. Na kwani Kenya ni ya mtu? Sisi wote tumetoka Kenya. We kama unaenda Kenya unaenda kutengeneza content, unaenda unaweka watu wenu. We si uende uweke watu wa kwenyu iishi hapo. Haya, tufike 350K. Mbona? Mimi hata nikikaa chini niangalie maisha yako, niko na nini ya kukopi? Gogos unavaa si type yangu. Wewe bado unashika doli. Doli mimi nilishika nikiwa class 2. Mi siwezi look up to you. Wewe bado una practice ndoa. Mi niko kwa ndoa ya pili. Naona? Hata ukuja hapa utuimbie umesoma, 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 hatukatai. Umesoma. Wewe si umesoma. Lakini unafanya kazi gani? The last time nilikuwa naongea na wewe, si ulikuwa unafanya kazi kwa kashia? Si ulikuwa unafanya kazi kwa kashia? Si ulikuwa unanipigia simu ukiwa kwa supermarket? Na sisemi kufanya kazi kwa supermarket ni mbaya. Hata mimi nikapata leo kazi ya supermarket ninafanya vizuri, lakini mimi nikajiita msomi. Nikijiita msomi, nitafanya kazi mzuri sana. Nikijiita msomi, nitafanya kazi mzuri sana. Mi siwezi soma niteseke. Unaona? Siwezi kaa niseme niko independent na nateseka. Heri niwekwe. Heri niwekwe. Hakuna trophy ya kuteseka ukitafuta pesa. Hakuna hiyo trophy. Hakuna trophy ya kuteseka. Hakuna.
Utakaa hapo utengenezee watu content wafanye ni wajinga, ni wajinga, uone watu ni wajinga, uone watu ni wajinga. Shida ya nchi unaishi inaweka vitu nje. Mi siwezi suffer, na ndio maana naambia wasichana hapa wasisuffer. Kwanza hii maisha, recipe ya kusaidika ni akili. Hiyo tu. Hivyo tu. Mimi kwanza heri wanawake wengine wakuja wanitusi, lakini wewe nimekataa. Wewe ni reject, nimekataa. Heri nitusiwe na watu wengine. Wewe mwenye hata sijawahi kukuona. Wewe una struggle. Struggle. Unateseka. Teseka, teseka. Eh? Naona? Kidogo unakaa yuko sawa. Juu mimi sikuwa najua watu wazima hucheza na doli. Naona unazeeka backwards. Kidogo. Uliniambia niongee Kizungu. Nisaidie na nini? Kizungu. Mimi nifurahie najua Kizungu. Halafu nikiongea Kizungu na sina pesa. Kizungu na sina pesa. Kizungu na sina pesa. Heri pesa mama. Heri pesa. Alafu hizo michezo za kalongolongo kidogo inakaa vizuri na wasichana wafupi. Mi nikicheza na doli inaweza kaa vizuri lakini siwezi jiruhusu kufika hapo. Mi nikicheza nayo inaweza kaa better. Yeah. Mi utaendelea kunitusi, kunitusi. Sioni nikikuaddress tena. Lakini nikikuaddress tena, ujue saizi nimeguza 20%. 20% of what I have in my hands. 20%. 20. Kukiharibika, nakuja na green screen ya kimataifa. Ulisema uko na time Saturday. Wacha mimi nibakishe akiba ya green screen. Mi hata sijui mahali tumetoana na yeye. Sijui. Unajua alikuwa anakuja kwa platform yangu ananiambia tuongee topic za BDSM. Kwanza niko na screenshot akiniambia tuongelee mambo ya BDSM. Musomi anataka tuongelee mambo ya BDSM. Musomi Waifuku anataka tuongelee mambo ya BDSM. Mujue watu wanajificha huku nje. Nitakuja na green screen. Imagine. Lakini kikia kikaa hapa chini. We, tumesahau wapenzi. Please tap tap the screen. Tap tap the screen, tap tap the screen wapenzi. Haki mimi nimekuangulia msichana na chambo kila wakati na nyamaza. Yeye anaringa anaongea Kizungu. Lakini bado anaongea. Heri niongee Kiswahili mpenzi na hii sauti tu ya chini. Mimi kuongea ni kama navuruta uzi huku. Siwezi.
Bora ni kizungu. Kwanza namchallenge afike America. Si mimi nilipewa challenge niende Switzerland. The first time I went to Switzerland was in 2017 or 2016, I think. I've gone to Switzerland like a couple of times. Ye namchallenge aende America, hakuna mtu atamsikia. Hakuna mtu atamsikia. America unaongea kizungu watu wanakuangalia hivi. Hawasikii. Wameizoea vibaya. Hii vita kwanza mimi napigana peke yangu, siingizi watu. Na wale watu wanataka kujifix kwa hii vita, niliwaambia mimi nimejikubali, siku yangu ilifika na imefika. Mimi nimejikubali, siku yangu imefika na ilifika. Yeye ananitusi. Ananitusi, anasema ninamkopi, lakini kusema ukweli unless uwe mwenda wazimu. Ukimwangalia na uniangalie, nani anakaa kukopi mwingine? Nani? Hata alinitusia bwana. Kwanza alinitusia bwana. Hapo nayo siwachili, sijui niongeze dose. Alinitusia bwana. Alinitusia bwana. Sijui niongeze dose moja. Alinitusia bwana huyo msichana. Eh? Ati nasema musome musome. Yeye kipindi kile alikuwa na Silver Fox. Silver Fox. Silver Fox, wale wapenzi hamujashikanisha, ni mzee Guka. Alikuwa na Guka. Guka akamfanya wakaenda ka holiday. Kwanza nakumbuka akinipigia video, akinipigia phone call akiwa na Guka, akiniambia kama France kumefunguka. Nikamwambia France kumefunguka. Akaenda huko. Kidogo kidogo, kwa nini iku work out na huyo Guka? We! Tufike 400K. 400K. 400K, 400K, 400K wapenzi. Tap tap 400K. We, ninajiachilia vibaya sana. Hizi sizitoi kwa expense ya kitu yoyote, please. Twende nalo, twende nalo. Wacha hata niweke.